Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli leo tumejaa furaha. Hatukutarajia kama uwanja utakuwa hivi, lakini alhamdulillah. Watukufu wa Kiislamu, kwa kuwa nimeambiwa kwamba nimkaribishe shekhe, sitokuwa na mengi ya kuzungumza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabima rahmatin min Allahi, kwa sababu ya rehma zitokazo kwa Mola wako we Muhammad, lintalahum, umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan, na lau ungelikuwa mkali, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, wangelikukimbia wote maswahaba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa ni laini kwao, kwa hiyo maswahaba walimkubali na kumthamini sana kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, sisi tunatakiwa tuige, kwa sababu hicho ndicho kigezo chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie nini anataka tufanye na nini anataka tuache. Jaafar amesema wakana sallallahu alaihi wasallam shadida alhayai wa tawadhu, yakhasifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya. Anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam shadida alhaya, mwingi wa haya. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa haya, lakini haya yenyewe ni ipi? Haya ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, watawadhu. Lakini Mtume pia alikuwa na unyenyekevu kwa wakubwa na wadogo. Mtume alikuwa ni mnyenyekevu sana kwa maswahaba wake, mpaka maswahaba walikuwa wakishangaa, ndiye huyu ambaye aliyekuwa mkubwa kwetu. Mtume alikuwa akijizalilisha kwao, ni mdogo kabisa. Lakini nini alikuwa akitaka Mtume? Anawavuta maswahaba ili waukubali Uislamu. Sisi leo tumekuwa ghalidha alqalbi, tumekuwa wagumu, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watu wameijua thamani yake, watu wameijua, wamejua mwenendo wake.
Mmoja anaambiwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa damu mbovu, anaambiwa kaimwage damu. Sahaba anachukua bakuli ya damu akatoka nayo, lakini baada ya kufika tu sehemu akaangalia, nani ananiona? Kuna mtu gani ambaye ananiona? Hii damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitawezaje kuimwaga katika ardhi hii? Damu leo itakwenda tumboni kwangu. Damu ile anainywa, lakini isikiliza amri aliyoambiwa, kaimwage, lakini anafikiria thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashindwa kuimwaga damu. Damu akainywa, anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamtizama, anamwambia umefanya nini? Anasema hakuna kubishabisha, anamwambia tu damu mimi nimeinywa, nimeinywa ya Rasulullah, nimeshindwa kuimwaga damu yako, damu tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anainywa damu ambayo ameambiwa akamwage. Jamani, tusikilizeni vizuri. Kaambiwa fanye nini? Akaimwage damu, lakini anainywa. Amebashiriwa moto au ameambiwa kwamba moto hautomgusa? Kakataa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuitafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema damu hii sitoimwaga hata kama mjumbe wa Allah ameniambia nikaimwage. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ni haramu kuingia jahannam, damu yangu imegusana na damu yako, hautokugusa moto wa jahannam. Wala halikumuuma tumbo baada ya siku ile mpaka akaondoka katika dunia. Sallu ala nabi. Leo sisi tunakuwa ni dharau kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaondoa thamani katika vifua vya watu. Jifikirie wewe khatibu, unapanda membar unasema hakuwa chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ni kiumbe kama sisi. Wa inna ilaihi rajiun. Alikuwa akipita katika miti anamtolea salamu, akiyapita majabali anamtolea salamu. Wewe nalikutolee salamu kama hutopiga mbio, kwa sababu wewe hupo, huijui hata hiyo thamani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, itakuwaje miti ijue thamani ya Mtume, majabali yajue thamani ya Mtume, sisi tusijue thamani ya Mtume? Tutakuwaje? Hebu na tuitambue thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kijana mmoja baada ya kupanga Mtume safu akamchora katika tumbo. Mtume anasogeza safu vizuri, lakini kamkwaruza tumbo lake. Anasema hapana ya Rasulullah, mimi sikubali, sitokubali hata kidogo, isipokuwa nikulipize wewe. Rasulullah kana rahiman biqaumihi, Mtume alikuwa ni mpole kwa watu wake, ni mwenye huruma, na ndio maana Allah akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni huruma kwa viumbe vyote. Kamuonea huruma, kamwambia basi nilipize. Maswahaba wote wanamshangaa, anataka kumlipiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni katili kiasi gani? Ni swahaba ambaye ana roho mbaya, wanamtafsiri hivyo. Lakini baada ya kumwachia akamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akakunjua kanzu yake ili alipizwe. Baada ya kukunjua swahaba kamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakumlipiza. Alikuwa nini anakidai yeye? Anataka agusane na mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo anatuambia Mtume kwamba mtakuja kukutana nami, anasema nisifuni, Niswalieni kwa sababu Allah anakuswalieni sana, anakuswalieni swala moja Allah analipa kwa 10. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, nimepewa kumkaribisha shekhe, ana mengi ya kutuambia. Tumsikilizeni kwa umakini ili tupate muongozo wa haya. Tunatumiwa sana, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Hii hadithi inatembea sana kwa vinywa vya hao jamaa zetu, lakini wameifahamu, wanasema kwamba hii ndiyo hadithi hasa inayoharamisha haya maulidi. Jamani, aqilun saqim, hizo ni akili za maradhi za ugonjwa. Man ahdatha fi amrina hadha, atakayezusha katika jambo letu hili, ma laisa minhu, yale ambayo lile ambalo halitokani na hii dini au na hii Qur'ani, fahuwa raddu, jambo hilo litarejeshwa. Lakini ma laisa minhu, lile ambalo halitokani na hii dini. Nikuulizeni, Qur'ani haiko katika dini? Anasema Allah, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisomwa Qur'ani, fastami'u lahu, muisikilize Qur'ani, wa ansitu la'allakum turhamun, na mnyamaze ili mpate kurehemewa. Allah turehemu. Sasa hii haitokani katika dini. Tukasema kwamba tunakuja katika chakula. Allah anasemaje? Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hatupendi ubwabwa, basi tumeshautoa. Allah anatuambia hamtopata hiyo bir. Sasa wenyewe matafsiri mtakwenda kuangalia, mimi sijui. Hamtopata wema pepo hiyo mpaka mutoe mnavyovipenda. Tumetoa ubwabwa, tunaupenda sote hapa, lakini tumeutoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kaulizwa, ya Rasulallah, nahnu naakulu wala nashba, sisi tunakula wala hatushibi. Akaambiwa, akasema fala'allakum taftariqun, pengine nyinyi mnakula mbalimbali. Fajtamiu ala ta'amikum wadhkuru smallahi yubariku lakum fihi. Anasema kushanyikeni, kushanyikeni na mumtaje Mwenyezi Mungu ili yani mpate chakula kipate kubarikiwa na nyinyi mpate kubarikiwa. Na ndio maana sisi tunasema cha ukumbi, tunakushanyika bismillah, tunapata suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, kaulizwa tena, ya Rasulullah, upi Uislamu bora? Anaambiwa upi Uislamu bora? Maswahaba anataka kujua kitu gani wakifanye kilichokuwa bora. Anawaambia tut'imu ta'ama, kumlisha chakula, kulisha chakula. Je, jamani, ubwabwa si chakula? Sisi tushawapa watu sadaka kwa kutarajia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sitaki niseme mengi kwa sababu muda ndo huo, lakini tumsikilizeni shekhe wetu vizuri. Wale wanao akili za ugonjwa, mwaka ule alikuja hapa, lakini kuna wengine hawakufahamu. Lakini leo tujitahidi kumsikiliza kwa umakini ili tupate faida kubwa katika haya tunayoyafanya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.